Ni mgombea urais Zanzibar. Mwinyi ni mgombea urais Zanzibar. Hii sio tu inadhihirisha kwamba Mzee Mkapa alikuwa na maono makubwa ya kuona karama za uongozi kwa watu, lakini pia inaonyesha kuwa kama ulifanya kazi vizuri na Mzee Mkapa, basi una nafasi kubwa ya kushika nafasi kubwa za uongozi nchini. Nakumbuka hata aliyewahi kuwa msaidizi wake wa hotuba Balozi Ombeni Sefue, naye baadaye aliteuliwa kushika nafasi kubwa ya kuwa katibu mkuu kiongozi. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, nimejitahidi kueleza kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo Mzee Mkapa ameifanyia nchi yetu na ameyafanyia bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kusema chochote kuhusu mambo makubwa ambayo Mzee Mkapa amenifanyia mimi binafsi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake. Saa nyingine machozi huwa yanakuja, lakini hata Mkapa Kikwete nilimuona analia siku ile, kwa hiyo msinishangae mimi. Na Kikwete ni kanari, lakini naye aliyatoa machozi, kwa hiyo msinishangae shangae sana. Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia. Lakini niseme kweli, Mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana. Hivyo basi kuondoka kwake ni pigo kubwa kwangu, kwa vile nimempoteza mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kusema kweli, nilikuwa nimemzoea sana Mzee Mkapa, na naamini kila Mtanzania alikuwa akifurahi na kujisikia faraja sana kila alipokuwa akimuona Mzee Mkapa pamoja na marais wenzake wastaafu, Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete. Walikuwa ni kama mapacha. Leo hapa Mkapa hayupo. Nimesikitika kuwaona wamebaki wawili. Hii inaumiza sana, inaumiza sana. Katika siku za hivi karibuni tumeona viongozi hawa watatu wakiwa pamoja kwenye uzinduzi wa kitabu cha historia ya Mzee Mkapa. Walikuwa pamoja pia kwenye uzinduzi wa awamu ya tatu ya TASAF. Wakati wa la msingi Ikulu Chamwino pia walikuwepo pamoja. Kwenye kuhitimisha Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa pamoja. Na mara ya mwisho kabisa tuliwaona wakiwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa CCM 11 Julai 2020. Kwa hakika ilikuwa ikipendeza sana na kufurahisha sana. Lakini sasa hatutawaona tena wakiwa watatu. Mzee Mkapa hatunaye tena. Binafsi nilipata fursa ya kuongea na Mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla Hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya Mzee Mkapa. Kazi ameikamilisha.